Ndani ndani. Fundikia. Unajua mwili wako unakutisha Fundikia. Mimi ndo bandari. Sina unyonge kiasi hicho.
Utanitafutia kesi kwa ndugu zako mimi wewe. Unaweza kuniambia jana ulilala wapi wewe? Jana ulilala wapi hapa nyumbani? Afuna nyumbani hujaniachia shilingi 10 nyekundu. Nadhani unategemea mimi nitakula nini? Wewe mwanaume, usitake kuniendesha mfumo wako dume. Usitake kuniendesha mfumo wako dume. Mimi sio kama wanawake zako walikuwa unachezea chezea afu na ukawaacha. Mimi sio mtumwa wako kaniendesha kiasi hicho. Nataka uniambie jana ulilala wapi? Nanichukulia poa? Usinichukulie poa mwanangu. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Unategemea wewe pesa sijaacha. Wewe unajua pesa? Unajua kutafuta hela? Wewe unajua ungekuwa unajuza mjini sio hapa kijijini.
Stop! Ishia hapo hapo. Sijakuita kwangu, umekuja mwenyewe. Nisikilize nikwambie. Usione vizuri vinagharamiwa. Unajifanya dishi lako limeyumba eh? Unajikuta upo sawa eh? Wewe kwangu dishi lako litakaa sawa. Mimi hapa nachotaka pesa. Toa pesa mambo yaende sawa. We tena ishia hivyo hivyo.
Jishikilie, wewe jishikilie. Upo kwenye mji wangu Fundikira. Ushaingia machinjoni engo 18. Sasa paza sauti nitakupiga ndosi nikumwage mchuzi.
Kama nipo kwenye mji wako.
Kaa kimya. Upo Fundikira hapa.
Thubutu yako mamlaka nana, nitapaza sauti pale inapotakiwa kupaza. Unasemaje sasa? Unataka kuniambia nini?
Nisikilize tena kwa makini. Mimi nishakuchoka. Chukua vikorokoro vyako rudi kwenu. Mkataba wetu unaishia leo.
Ingia ndani, chukua vikorokoro vyako, ondoka. Uliniita, ulinishobokea, ukanileta hapa. Hapa mimi sitoki, nimefika. Huwezi kunifanya lolote, huwezi kunifanya chochote na hapa sitoki. Unasemaje?
Mtumwa.
Karibu.
Asante. Yaani nilikuwa siamini amini, maana nilikuwa nasikia tu kwa watu. Ila sasa hivi nimethibitisha. Naona mambo mazuri.
Mambo mazuri kama unavyoona. Sijui umesahau nini kwangu, maana niko kazini.
Hapana, sijasahau chochote, usijali. Na wala sijaja hapa kwa nia mbaya. Nimekuja tu tuzungumze machache. Mtumwa, nimekaa chini, nimetafakari, nimejitathmini, nimegundua nimepoteza kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu. Yaani tangu uondoke pale nyumbani, mambo yangu yamekuwa hayaendi kabisa. Pengo lako ni kubwa sana na nimeligundua.
Mimi leo nimekuwa wa thamani. Na vipi kuhusu mbadala wangu?
Usinikumbushe kabisa kuhusu yule mwanamke. Tangu ami pale nyumbani imekuwa kero na karaha. Yaani yule mwanamke amenifedhehesha sana. Nilikuwa namuona mwanamke wa maana sana, kumbe ni binadamu tu mwenye jinsia ya kike. Kaa kimya, kaa kimya nimnyooshe.
Utaua!
Tulia, tulia, tulia.
Utaua, hapana mwache! Hapana mwache!
Nikusameni, twende nje.
Mwache!
Njoo nje hapa nikuonyeshe. Njoo!
Mwache!
Wewe, njoo nje hapa.
Toka nje. Toka nje hapa. Kaa hapa. Kaa hapa.
Utamuumiza, utamuumiza.
Wewe kaa kimya. Kaa kimya. Wewe mpuzi na kaa kimya kabisa. Kaa kimya.
Sawa sawa baba, nakaa kimya.
Wewe tulia. Wewe mwanamke. Wewe mbona ujasiri kufanya nyumba yangu dangulo? Eh? Unakuja kujuzia nyumbani kwangu? Hivi nyewe wapuzi eh? Mmepata ujasiri kufanyia uzinzi nyumbani kwangu? Eh? Mnafanya ufuska kwenye mji wangu. Fundikira, mna akili timamu nyie?
Aku sio hata mimi, ila huyu ndo kaka kanishawishi tufanye, lakini mimi nilikataa tokea mwanzo.
Unasemaje kakushawishi? Kwa hiyo una akili timamu. Unakuja kuja tu kwenye mageto wanaume uogopi? Eh?
Kaka kaniambia tufanye siri. Sasa mimi ndo baada ya kukunizalimisha ndo nikakubali, lakini hata hatujakaa kaka sana, hata nini tumemaliza haraka haraka ndo wewe ukatukuta.
Tulia wewe. Wewe kweli zumbukuku. Unashukulia poe. Njoo treni leo kupita kwenye kizibo. Sasa wewe unijui. Nyie mnitambui, leo nitawaonyesha. Nyie mnitambui mimi, hamnijui. Eh? Wewe buzule, hujapata taarifa zangu kijiji kizima hichi. Mimi ndo Fundikira, na hapa ndo machinjoni. Mimi sichinji wanaume, nachinja wanawake. Sasa leo umeingia kwenye 18. Umeingia kwenye 18, umeatimba. Umeatimba. Sasa leo nakukumuta. Leo nakuonyesha show leo. Nakukumuta. Niache.
Usimpige, mwache, mwache.
Njoo. Zamu yako. Kaa hapa. Eh? Huna akili timamu mwanamke. Wewe changu doa, leo nakuonyesha. Ushafanya hapa dangulo kuja kujiuzia, si ndio? Tulia, usinitunishie ndala hizo. Kaa kwa kutulia. Wewe si hisia zinakuendesha. Uliziki na mwanaume mmoja. Sasa leo nakuonyesha. Leo nakukeketa. Leo nakukeketa kufanya kitu kibaya utasahau maisha yako yote. Mtumwa, hebu jenga picha. Paka imefikia hatua ule mwanamke analeta mwanaume nyumbani kwangu. Kitu ambacho wewe usingeweza kufanya. Kweli yule mwanamke sahihi kweli kwangu? Yule ni shetani.
Pole sana Fundikira, lakini huyo ndo aina ya mwanamke ambaye wewe umemchagua.
Mtumwa, naomba rudi nyumbani tufungue kurasa mpya ya mapenzi yetu. Naomba unielewe, siwezi kuishi bila wewe mtumwa.
Fundikira, kwa sasa mimi ni mke wa mtu, nimeolewa tena kwa ndoa kabisa, na nimeolewa na mwanaume anayenipenda kwenye maisha yangu.
Eh? Ndoa? Mtumwa, siamini unachosema. Najua wewe huwezi kuishi bila mimi kama mimi kwa siwezi kuishi bila wewe. Na nimekwambia mimi ni Fundikira mpya, sio ule wa zamani. Inakuwaje unaambia umeolewa tena na mtu? Mguu wako mguu wangu, naomba twende nyumbani.
Hapana,
Mtumwa.
mimi siwezi kwenda huko. Huo muongo. Tafadhali naomba uniache Fundikira.
Mke wangu huyu ni nani?
Mume wangu ni mteja tu, mimi hata simjui, ndo ameamua kunifanyia hivi.
Mimi ni mteja, unijui mimi? Mtumwa.
Oya blaza, nakuheshimu. Naomba umheshimu mke wangu, sawa? Nampenda sana mke wangu. Kuna mshikashika mke wangu.
Nyie vipi unanichanganya? Eh? Mnaongea nini? Bro, huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mwanamke wangu wa maisha.
Blaza, blaza, nakuvunjia heshima sasa hivi. Nakuheshimu. Nitakuja kukuvuruga sasa hivi. Naomba mwache mke wangu, sawa? Nampenda sana mke wangu.
Sikiliza nikwambie babu, kama vipi pita hivi.
Mi siwezi kuondoka.
Wewe sio mwanamke wa kuishi na mimi. Unakuwa na maadili ya ovyo ovyo, umevaa sijui nguo za ajabu ajabu, sijui hata unatokea wapi, sijui wewe ni mcheza ngoma. Kama vipi mwanangu, tembea.
Wewe ulikuwa hujaziona hizi kucha? Ulikuwa hujaona nguo zangu? Kwa nini leo unanifukuza?
Sikiliza nikwambie, sijasimama hapa kwa ajili ya kubishana na wewe mwenda wazimu kama wewe. Naomba pita zako hivi.
Basi naomba nisamehe mume wangu.
Nisikilize kwa makini. Usilazimishe mikono yangu ikanyanyuka na kukuadhibu. Naomba uondoke Kama ulivyokuja uende kwenu.
Siondoki.
Huondoki, si ndio maana yake?
Siondoki.
Ndugu yangu, subiri nikwambie kitu. Hupaswi kumpiga mpenzi wako. Unampiga ili iweje sasa? Ili akuheshimu au akuogope? Hapana, mambo hayaendi hivi. Hili ni kama ua, ukilifinya mara moja tu linanyauka na kupoteza mvuto hapo hapo na halitamaniki tena. Wewe unaona hiyo ipo sawa? Huo ni wanaume kweli? La hasha bro. Kingine, hii ni dhahabu kwako, inakupaswa uitunze ili isipotee, na kwa wakati huu hii ipo mikononi mwako, inakupaswa uitunze kwa thamani ya juu sana ili isipotee milele, maana ikija kupotea utapata tabu sana kupata dhahabu kama hii. Nyewe wawili naombeni mnisikilize. Najua matatizo yenu hayanihusu, ila mimi pia ni mhanga wa hili hili tatizo, na kwa kitendo hichi unachomfanyia huyu binti imenifanya nidhihirishe kuwa sisi wote watatu ni familia moja inayowindwa na jinamizi la usaliti wa mapenzi. Chonde chonde, usikubali kuwa mtumwa wa hisia zako.